Yeye anaona mimi siko sawa. Naomba tu tukutane hiyo tarehe, itakuwa vizuri.
Juma nataka tena Juma, kumnyima naona huruma Juma. Juma nataka tena Juma,
Mambo dada.
Poa, mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima.
Unaitwa nani binti?
Mimi naitwa Sara.
Wananiita Juma pa Tiger Mnyama, jina la kisanii.
Oh.
Nimetoka zangu studio hapa. Nimezurura mtaa. Niko natafuta dada anaweza kunisaidia kazi zangu.
Kazi kama kazi gani?
Kunifulia fulia nguo zangu, kuniwekea wekea viatu vyangu safi, yani chumba kiwe clean.
Utanilipa shilingi ngapi?
Ah, usijali, mimi nitakulipa.
Basi sawa, twende.
Kwa tuondoke.
Tuondoke.
Tuondoke. Sasa hapa ndo ninapoishi.
Sawa.
Karibu nyumbani.
Asante.
Nani sawa?
Oh.
Sasa nguo ndo hizi hapa. Zipige povu kweli kweli yani.
Ah, haina shida.
Zing'ae kama mimi. Si unaona nilivyong'aa mtoto? Mimi narudi studio sasa.
Sawa, lakini nikimaliza sina mfano safi na ndani.
Utafanya fanya usafi, ufunguo nimekuwekea pale chini.
Ah, basi haina shida.
Mimi sio muda narudi.
Basi sawa.
Sawa, hizi hapa nguo.
Haya, sawa.
Sawa. Kwa hiyo sasa
Kama unajalipa vifaa vya kufulia.
au usijali, vipo kwa hapo ndani.
Ah, basi haina shida.
Utavikuta kwa hapo.
Haina shida.
Mimi ndo naenda studio.
Basi sawa.
Baadaye.
Haya, poa. Halo boss. Ile kazi ulionituma nimeshamaliza. Maana humu ndani yupo peke yake. Kwa hapo ni wewe tu. Ndio boss.
Hivi ninachokiona ni macho yangu au naota?
Wala hata wote. Yaani hicho unachokiona ndivyo kilivyo hivyo hivyo.
Ngoja kwanza. Huyu mtu nilomwacha nifanyie kazi zangu yuko wapi?
Huyo mtu unayemzungumzia wewe, yule ni mtu ambaye nimemwagiza mimi kuja kukupeleleza wewe hapa. Maana mimi sikuelewi. Halafu kitu kingine Juma, nataka kujua mwafaka wangu mimi na wewe. Nini kinachoendelea? Maana sielewi hapa katikati kuna mazonge kibao yamejitokeza. Hem, nieleweshe kuhusu hilo kwanza.
Jody, nisikilize vizuri nikwambie. Kichwa changu sasa hivi hakifocus kuhusu mapenzi. Yaani mimi na focus kuhusu hela tu.
Ndio maana muda wote naingia studio na force mazingira. Yaani mi mkondo wa hela unapoenda na mimi nipo huko huko na focus kuhusu hela. Mimi sitaki kuhusu mapenzi, kusikia kitu chochote kinachohusu mapenzi. Sijui kama unanielewa. Mimi sikutaki wewe Judy, shida nini?
Haujui shida eh? Si ndio? Shida ipo. Unajua kwa nini? Kwa sababu nakulisha, nakuvisha, na kuhudumia kila kitu wewe. Alafu unasema eti nina focus sasa hivi kuhusu hela na wala sitaki mapenzi. Eh? Yaani wewe una focus kuhusu hela ndio umegundua saa hizi. Na kati kila kitu mimi nakuhudumia. Haya, umekuja umetoka na mwanangu. Nilikuwa sijui nikaja kujua. Hapo hapo nakuja kugundua tena unaishi na mkeo ambapo kodi nalipa mimi. Una akili kweli wewe? Alafu unakuja unanikataa mimi?
Judy, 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 nisikilize nikwambie kitu. Oa babu, mimi yani sasa hivi sisikilizi kuhusu mapenzi, yani na focus kuhusu hela. Yaani hela ndo kila kitu. Alafu sichokijua sasa. Mimi chumvi hapa. Ndio maana nikatembea na yule mdogo wako, sijui rafiki yako, sijui nani. Mimi sielewi. Mimi chumvi, yani ukinikosa kwenye chips utanikuta kwenye mboga, ukinikosa kwenye mboga utanikuta hata kwenye uji.
Mbona unapigizana kelele na mwanamke? Alafu mnawapa faida majirani. Ndo nini sasa? Eti sister, nini kinachoendelea?
Muulize huyo ndugu yako wewe.
Aniulize nini wewe? Wewe mimi nishakwambia mimi sikuhitaji. Unaning'ang'ania nini shoga yangu? Wewe siondoke, shida nini?
Kwa hiyo unajizima data wewe. Si ndio? Unajizima data, si ndio? Sasa ni hivi. Vitu vyangu vyote naomba unirudishie. Vyote unavyojua mimi nimekuhudumia na nimekununulia. Vyote nirudishie. Wenzio huko vibenteni wengi wananitaka. Sawa eh? Hii nyumba kodi bado haijaisha. Naomba uachie chumba, kuna mtu kwanza huwa ananisumbua muda wote na kuja kumweka mtoto mdogo mbichi, umenielewa? Sio wewe. Tumbili mmoja. Rudisha kila kitu. Tuelewane.
Unitishi bana, mimi nishakuzoea wewe.
Umenizoea?
Eh.
Nikirudi hapa kieleweki. Niangalie na ile kofia yako ya muuza utumbo.
Asali hapa. Shamba nini? Yaani haya matatizo. Shobo zote zinaenda kwa bi mkubwa wangu kunizaa ensam.
Kwa lawama zote ziende kwa mama.
Kwa mama kunizaa ensam ndo shida.
Alafu nimekumbuka, vipi lile swala kuhusu daktari wa afya ya akili, ulienda?
Lile nimeenda ndugu yangu, amenipa vipindi kama viwili, kwa hiyo inabidi nirudi tena.
Hakikisha unarudi na chochote atakachokwambia zingatia basi.
Ndio maana sasa hivi sitaki kuhusu mapenzi. Yaani sitaki kusikia kitu chochote kinachohusu mapenzi ndugu yangu. Nachanganyikiwa. Yaani mimi napata hela sasa hivi, mkondo wa hela unapoenda huko huko nafuta. Na focus na hela, kila kitu kuhusu hela tu mwanangu. Ndio maana sasa hivi na focus kuhusu studio nini nini. Naelewa ndugu yangu msaada wako. Mimi narudi kwa dokta.
Jitahidi uende kwa sababu lile ni jambo la muhimu sana.
Jirani, nipo ndani ndugu yangu.
Aise. Ah, shughuli. Sema na wenyewe wanasemaga ugomvi wa wavua nguo usiingilie. Kuna siku moja nitakuja kuzalilika. Haki ya nani? Juma! Sasa unaingia ndani, nani atakuja kuanua nguo?
Nimesahau ndugu yangu, ndio maana nimerudi.
Nguo hizo mimi mwenyewe natoka hapa. Maana nimepiga msuko. Natoka.
Wewe wapi ndugu yangu?
Haya kuhusu bwana Juma. Zingatia sasa.
Haina noma, nitarudi ndugu yangu.
Haya.
Nishakuelewa sana.
Sawa Juma.
Haina noma.
Kwenye historia yako uliponieleza ulisema kwamba unapitia changamoto ya kutokumjali mkeo, lakini pia ulevi pamoja na kubadilisha wanawake. Hizo ni dalili mojawapo zinazoonyesha kuwa tathmini yetu imefanya kazi. Sambamba na hilo, mtu mwenye sonona mara nyingi mawazo yake haya mara nyingi huwa hasi na wakati mwingine huwa chanya. Kwa hivyo hii huathiri utendaji kazi siku hadi siku. Kumbe inawezekana tathmini yetu imetuambia ukweli. Kwa hivyo tutakuwa na vipindi visivyopungua 8 na kila kimoja kitakuwa na dakika 30 hadi 90. Nitaomba ushirikiano wako ili kuweza kufanikisha matibabu. Kwa kuwa umeshakubali na umenieleza kwamba una nia ya kuacha pombe, Na una nia ya kuacha kuwa na wanawake wengi na una nia ya kumrudia mkeo na kumpenda, basi nimeandaa mkakati maalum ambao utakuwa mkakati wa mwezi mmoja, kisha tutapima mwenendo wako wa mabadiliko yako sasa.
Aha, inaonekana ni mikakati kabambe kabisa ya kurejelea maisha yangu ya awali. Mtaalamu, nashukuru sana,
Asante sana.
nashukuru sana.
Karibu sana.
Najiona ni mwenye furaha kama niko huru.
Juma sikia basi. Unajua kubishana na mwanamke na kupigana kiza
After shot